Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimfikie kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika jambo kubwa la kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kabla sijaingia katika kufafanua mapenzi yetu kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bali tumwangalie Mtume Muhammad, je, alikuwa akitupenda sisi? Na ikiwa yeye alikuwa akitupenda sana, je, sisi mapenzi yetu yameenda wapi na kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Tukisoma katika tarehe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, juhudi alizozifanya kwa ajili yetu sisi umma wake, na hata ukiangalia mwisho wa umri wake Mtume Muhammad alifariki hali ya kuwa amevunjwa baadhi ya meno yake. Mtume aliyokuwa mbora, bora wa mitume wote, bora wa viumbe vyote mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam daima alikuwa akiuhangaikia umma wake, na hata ukiangalia katika tarehe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiombea sana umma wake, na alikuwa akiuombea sana umma wake, alikuwa akisimama usiku akiuombea umma wake na akiulilia umma wake. Na imepokelewa katika riwaya alipoenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj, alipoenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda akasujudu, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa Mtume Muhammad, irfa ra'saka, nyanyua kichwa chako, omba Mtume Muhammad utapewa. Akamwambia, ya Rabbi ilahi la as'aluka, Mola wangu sikuombi kwamba kwa Amina alionizaa mimi wala Fatima mwanangu, bali nakuomba ya Rabbi umma wangu usamee, umma wangu usamee, umma wangu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fursa kama hii amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaitumia kuombea umma wake. Na hata angalia akhiru umrihi, mwisho wa umri wake, alipokuwa akitolewa roho, ule uchungu wa roho, alikuwa akisema ya Rabbi Allahumma thaqil alayya wa khaffif an ummati, na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala, huu uchungu na upata uzidisha kwangu mimi, na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakhafifishie umma wangu. Angalia mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tumeshapoteza mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi vijana wa Kiislamu wameshawapenda watu si wa kuwapenda, wanawaiga watu si wa kuwaiga. Wamemuacha yule ambaye alijitolea uhai wake, maisha yake kwa ajili yao. Lakini ndugu zangu Waislamu, vijana ama jamii nzima ya Waislamu sasa hivi wameshamuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yao wameshabadilisha, hawana haja tena na kufuata taratibu alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali baadhi yao hata kule kufanya yalikuwa akifanya Mtume Muhammad wanaona haya, hawataki kumuenzi Mtume Muhammad, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliyotuletea amani kama hii, ustaarabu kama huu. Alijitolea kwa hali na mali kwa ajili yetu sisi. Na imepokelewa katika riwaya, itakuja mwisho siku ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataenda siku ya Kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila nabii alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yake na ikajibiwa, Lakini dua yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiacha kwa ajili ya siku ya Kiyama itakapofika, au uombee umma wake. Ndugu yangu Muislamu, jiangalie, je, wewe ni mara ngapi umekaa ukamkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa Mtume Muhammad katika uhai wake amekukumbuka wewe, baada ya kufa tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado anaukumbuka umma wake. Je, wewe ni mara ngapi umekaa ukamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukadondosha machozi mahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini ni mara ngapi umejisikia vibaya kwa kufungwa timu yako ama kwa kukosa vitu vya ajabu ajabu? Ni mara ngapi furaha yako inakuwa kubwa pale kusikia timu yako imefunga ama imefanyaje au vitu vingine vya ajabu ajabu, lakini hata siku moja haujawahi kufurahia kwa kusikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatajwa. Siku ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasujudu akiombea shufaa umma wake. Baada ya hapo ataambiwa, ya Muhammad, e Muhammad, nenda katika moto kawatoe wale ambao kwamba wenye kiasi fulani cha imani. Ataenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawatoa, kisha baada ya hapo hatorizika tena kwenda kukaa peponi hali ya kuwa baadhi ya umma wake wako motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatoka tena pale, ataenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, atamsujudia Allah. Angalia Mtume Muhammad ameenda mara ya kwanza, amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, amempa. Tena anarudi mara ya pili kwa ajili yako wewe Muislamu. Ndugu yangu Muislamu, ni kitu gani utakachokisikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umpende? Ni kitu gani utakachokisikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ushawishike kumfuata Mtume Muhammad? Ni kitu gani utakachosikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio uwe tayari kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ataenda atamwambia, ya Rabbi, kuna baadhi ya umma wangu, baadhi ya watu katika umma wangu, kile kiasi cha imani ulichonitaka nikawatoe, kuna wengine hawajafikia. Ya Rabbi, nakuomba, mimi siridhii kwamba mimi nikae peponi na baadhi ya watu katika umma wangu wako motoni. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawatoe kila aliyotamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kamtoe kila aliyotamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mtume Muhammad atanyanyua kichwa chake, ataenda atawatoa umma wake kila aliyotamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ndugu zangu katika imani, ni kitu gani utakachosikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umfuate? Ndugu zangu katika imani, tumuige Mtume Muhammad, tumjalie mtu kigezo chetu ni Mtume Muhammad, wala si watu wengine, wala si jamii nyingine. Kigezo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyekuwa na rehma, mtume ambaye kwamba alikuwa na huruma, mtume ambaye kwamba alikuwa amejitolea uhai wake, maisha yake yote, juhudi zake zote alijitolea kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya umma wake. Na si pia vile vile tujitolee uhai wetu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.